Iko sawa? Everything iko sawa? Kila kitu iko sawa guys? Kila kitu iko sawa? Mnanisikia vizuri, si ndio? Hi baby, hi. So guys, we are here before stima imepotee, sijui mafigumu shida yake ni nini. So before stima ipotee na tuna hope haitapotea, si ndio? Uko sawa. Thank you. Thank you, thank you. Hiyo ndio nilikuwa nataka nisikie, niko sawa, tuweze kuendelea. So guys, I hope mmeshinda vizuri. Pia mimi nimeshinda vizuri, kamguu kangu kanaendelea vizuri. Baby Cindy ako sawa, msichana wangu wa job ako sawa, wazazi wako sawa. Hakuna mwenye ako na shida yoyote, si ndio? So we are here because of Senior Dave guys. I know you guys mnajua kenye kina happen na kenye kisha happen na pahali tumefika. Jana Senior Dave hakuweza kuwa upload any videos. I know pia nyinyi mlikuwa na stress venye nilikuwa na stress. Sijui kama mlikuwa na stress venye nilikuwa nazo. But yesterday nilijaribu kumpigia, hakuwa anashika simu zangu. But finally tulikuja tukaongea na yeye na akaniambia line yake iko na shida. I hope every person anajua hiyo 0707 inakuwa ndio sana sana anatumianga na mafans wanaijua. Mimi sikuwa namshika guys. Hey, kusubuka nayo. But finally tulikuja tukaongea na yeye, but tuliongea na yeye and hey, nakwambia guys, tuombeeni hiyo timu irudi huku and wamefanya kazi poa. Apostle Frederick, Senior Dave and Taekwondo and mwenye wote mwenye amekuwa yani kwa hiyo team. Pia nyinyi mafans mko timu yake na mko timu ya Senior, ya Annita pia. Mnaona kenye kili happen, wamefanya kazi. Wamefanya kazi na pia mtu mwenye amekuwa the first person kufanya kazi ni God, eh? Cause mahali wamefika si wao wenyewe, ni God pia, si ndio? Ameweza kuwasaidia na wakafika mahali wamefika. Na mahali imebaki guys, tunaweza ona ni kama pahali pagumu na pahali pa refu kumalizia mahali imefika, but si refu tu. Tukiendelea kuombeana, tusapotiane, everything will go well, si ndio? So cause guys, ndivyo nilikuwa nasema tuliongea na Senior Dave. Kuongea na yeye, nilisikia hayuko sawa vile. Na guys, hey, mimi naongea hiyo story na feel tu kulia, but kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. So guys, aliniambia akaniambia pesa zenye mumeweza kumsupport nazo bado ziko mbali tena sana kufika zenye inahitajika, unaona? So guys, tuendelee kuwa support. I'm here because of that team. Mi nataka Senior Dave warudi huku, aki warudi huku. Warudi huku juu kazi yenye wamefanya aki si kuzuri huko, si kuzuri at all, at all. Ama nyinyi guys mnaona aje? Pin number. Nani nimepea spana hapa? Nani pinie namba? Nani mmoja si anipinie namba yangu hapa. Mmoja pin namba ya 07 04 40 31 58 07. Hebu tukiendelea kupeana story guys, juu kuna watu wanaitisha namba, hebu tu pin. Cause ile namba ya Senior Dave ya 0707 iko na shida. Iko na shida 07 04 40 31 58. 0704 40 31 58. I think every person can see that number. Hii ndio namba yangu. I think everybody anaijua, si ndio? Sioni kama mtu ako hapa na hajui namba yangu. Wengi wenyu wanajua hiyo namba. So namba ya kusupport ndio hiyo wenye tuna support. Cause hey, tuko wamekaa for almost 3 weeks ndizo zinaelekea kuisha. Yaani hata ni kama zimeisha. So guys, mimi kenye tu naomba Tuwasupport waweze kurudi huku, muwasupport waweze ile pesa kwanza, ikionekana hiyo yenye inahitajika, yenye mambo na Bravo na yeye akuwe sawa, ikihitajika ya kurudi ni rahisi sana. Ama niaje watu wangu, niaje watu wangu. Hello Anita, nipe spana. Spana labda ukuje nikuwa, siwezi kupea spana nikiwa live. Spana huwezi pea mtu akiwa live. Labda nikirudi street nikianza kuupload video niitishe spana mama, sawa? Siwezi kukosa kukupea spana. I must give you spana. So guys, ndivyo nasema si rahisi. Si rahisi. Mimi niliongea na Senior na hayuko sawa, hayuko sawa at all. Ako na stress mbaya sana. I think kuna watu nilikuwa na wao hapa TikTok. I think walikuwa hapa our apostle alikuja TikTok na akasema guys, mtuombee sana, siku rahisi. Nani alikuwa TikTok na aliona hiyo comment ya Apostle? Amenikomentia hivyo nikiwa TikTok live. Saa hii hata sijakaa sana kutoka nitoke hiyo TikTok live. Na akasema, akaambia mafans wa TikTok, si rahisi, tuombeeni. Na that's why guys, mimi time yenye niliongea na Senior nikasikia niko na stress, namba haifanyi, everything haiko sawa. Mi nikasema how comes nisikuje kusupport my husband? Niambie mafans wangu wa YouTube. Sikatai kuna mafans pia wa senior hapa. How comes nisikuje kuongea na mafans? Niweze maybe ako na ile uchungu, anaona line yake ni kama imefungwa, ni kama haijulikani shida ya sana, yani haijulikani shida iko wapi, anaona ni kama ako na ile ya anaona ni kama anasumbua watu. Mimi nikamwambia babe, please kindly nipe chance niongee na mafans tuweze kukusupport. Najua yes uko na vitu mingi zinakusumbua, but nipe ruhusa tu niingie live, niingie na mafans wangu na wako waweze kukusupport. And that's why guys niko hapa, cause si vizuri kuona senior ama the team of senior wakisumbuka na naweza kuja. Sikatai niko na shida, siwezi tembea, na unajua vizuri hivyo siwezi tembea, but pin number, namba nisha pin mama, namba iko hapa 0704 40 31 58, 0704 40 31 58. So guys, nikamwambia sikatai, niko na shida ya mguu, siwezi kaa place yenye na, kama saa hii si mnaona niko kwa bed, cause siwezi kaa chini sana, nitachoka mguu sana sana, nachoka mguu sana. So nikamwambia nitajaribu yangu yote, hata nikiona mashida zenye niko nayo, nikuje niingie live niongee na mafans waweze kusupport mahali wataweza. Akaniambia ni okay, it's okay, we ongea na wao, in case wa support you tell me and tutaweza kuendelea pamoja, si ndio? So that's why I'm here guys. Nawaomba, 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 najua guys mnaweza nisikiza, nawaomba tushare hii live, wenye wako kwa senior, tushare hii live iweze kufikia watu wa senior pia wakuja hapa tuweze kusupport hiyo team please. Mimi nilisikia hadi senior akiniambia hajakula. Mimi nilimrushia 100 bob wanunue madazi, kila mtu akule moja moja, mbona ni wadanganye? Nilibai, nilimtumia hiyo, nikamwambia hiyo, so nilikuwa nimeplania kununua matunda yangu, eh? Ni bread nikunywe juu mguu inahitaji pia nguvu ndivyo nipone haraka. Nikamwambia hii so mimi sitakunywa hiyo, sitanunua matunda. Na unaniambia hujakula, fanya hivi, let me send you this 100 bob muweze kununua madazi, hata kama ni moja moja, mkule mkatane. Na alifurahia sana, mbona ni wadanganye? So kusikia di your husband ama mtu wako hakuli, guys, unaweza feel aje? Huwezi feel vizuri. So we are here to support that team hawaweze kupata kitu ya kukula, pia pahali wanalala guys, mnajua ina by then nilisikia kona deni ya hapo nyumba ya 2 days now, leo ikiwa siku ya pili hawajalipa. So maybe ikiendelea hivyo, woi Anita pole, thank you. Ikiendelea maybe kama leo unaweza pata tena hakuna mtu mwenye Yani tuseme hakuna mtu mwenye atawapigia simu awalipie nyumba, utapata tena wanakuja kusema, "Oh, tumefukuzwa." Na unaona ni usiku guys huko na hawajui huko. So kenye tunasema ni kusupport. Let's support guys, tujitolee, tulijitolee. Imagine niko ako na kitanda, Apostle ako na kitanda na Fredrick ako na kitanda kwake, lakini anang'ang'ana juu ya senior na kusaidia, ako na ile roho ya kusaidia, na wanaacha vitanda zao wanaenda huko wanateseka, but hey, si rahisi, si rahisi juu naumia, juu nasikia sasa naifeel yenye senior naifeel akikumbuka ako na kwake anaweza lala na akunywe na apumzike, atafutie mtoto wake ama atafutie familia yake, but anang'ang'ana kusaidia, anang'ang'ana kusaidia guys. Pia nyinyi msaidie senior. Leo hata tukiona hata kama ni 10K iko sawa, maybe na wanaweza ona hii Anita ametupea, hebu tuweze kulipa nyumba ama kununua food, unaona? So please, please, I have already pin number there, 0704 40 31 58. Please, of your kindness, please. Mi sijui niseme please inakaje, but cause imagine niko hapa na mguu zangu, mguu yangu siwezi kaa vizuri, natafuta side yenye nitakaa vizuri ndivyo niingie live. Guys, let's support. Let's support. Hebu ninyamaze kidogo tuweze kuona wenye wana support. Namba ya kusupport nisha already pin hapo to support. To support guys, I have already pinned that number there. Let's support. Let's support guys, let's support. So nimewapa chance, at least every person ako hapa amesikia kenye, yani kenye kwa nini tuko hapa, yani ni because of Senior Dave and the team, tuweze kuwasaidia hata kama ni 5K iko sawa, tutawatumia. Haya, nitapoa sana. Tell them waingie live, wataingia live. Nilikuwa nimeambia senior aingie live, akaniambia atajua kama ataingia live. So we are waiting, we are waiting, and before we tugoje kama wanaingia ama kama wataingia either leo ama kesho, I don't know, cause nilijaribu kumwambia akaniambia hayuko sawa, labda tugoje I feel comfortable kuingia cause ako na stress, ako na stress guys, ako na stress sana, ako na stress sana sana sana, ako na stress by the way. So before aingie live guys, msitake maybe anaweza kosa kuingia leo, msitake, si katai, maybe ananiona niko live juu nilimwambia lazima niingie live masaa ya saa 1 ikifika, akaniambia it's okay. So obvious najua maybe ako hapa anani watch akiwa mahali yako uko Tanzania, so anajua kenye nafanya, so ananiona. We msitake walale leo bila food, msitake walale leo bila food guys. Yeah. Ama mnataka aje watu wangu? Mnataka aje? Mnataka aje? Mnataka aje? To already have pin number iko hapo 0704 40 31 50. Na please ile namba ya senior msitume hiyo ya 0707, msitume do hapo please. Labda mkuwe mko na ile namba ya 07 ya 0704 ama ile ya Tanzania. I hope kuna wenye walikuwa wamesave hiyo namba, si ndio? I hope kuna wenye walikuwa wamesave hiyo namba. If kuna mwenye yuko 100% anaweza tuma hapa. Kuna namba ya senior pia ya 0704 na kuna ile ya Tanzania. You can suppose pia unaweza tuma hapo pia, si eti nimesema ni vibaya kutuma kwa senior, ni vizuri pia juu ataniambia niambie kuna mtu amemtumia do whatever, unaona. But ile ya 0707 msitume juu itakwambia tena imerudi kwako. Kuna nani ako hapa alitumia senior Dave pesa ikarudi kwake, ikarudi kwa mwenye ametuma? Nani alimtumia? Update watu kindly.
Cause si mmoja ama wawili, si mmoja ama wawili. Niliona kuna mwenye alinipigia simu akaniambia, "Anita, let me send you 2K uwatumie," na nikamtumia senior, na nikamtumia senior. Ama mnataka nipigie senior muweze kusikia akiongea? Nipigie senior, mnaona aje? Haya Anita, unaendelea aje? Naendelea tu poa. Nipigie senior. Nipigie senior ama nipigie senior? Nimpigie? Let me find all ako nini live ako WhatsApp. Yeah. Mpigie please. Sawa, hebu nimpigie guys. Nampigia na WhatsApp. Sijui kama atapick. I hope mnasikia. I'm calling my husband. Hebu tuone kama atapick. Hebu tuone kama atapick guys. Aweze kuwasalimia, si ndio? Aweze kuwasalimia ndivyo awaambie akoaje pia. To support, to support. Tunamcall. Tunaona, tunataka kuona kama atapick. Anaweza kuwa hayuko, anaweza kuwa hayuko nini? Anaweza kuwa hayuko online. So let's support tukiendelea kugoja a pick call. Tukiendelea kugoja a pick call. Akuje live pia. Guys, hebu niwaambie ako na stress. Mimi unajua sometimes nampigia simu hachukui. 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 Hello, hello. Call Frederick. Let me see. Let me call Frederick. Frederick. Let me call Frederick. Yeah. Hebu tupigie Frederick, our DCI Frederick in. Tukiendelea kuwa call guys, tuendelee kusupport. Namba already iko hapo. Si ndio? Namba already iko hapo. Hebu tuone kama our DCI Frederick kama atapick. Where is this? Kidogo tu guys, kidogo tu guys. Niko na namba mbili za DCI Frederick. Sasa natafuta ya WhatsApp, si ndio hii? Let me see. Guys, tunagoja. Hello. Sasa niko poa, niko live YouTube na sishiki Senior Dave. Watu wa senior walikuwa wanataka kujua venye mnaendelea. Sasa nilikuwa nataka nikuweke loudspeaker uweze kutu update juu senior kona stress sana hadi ya pick call. Ehe, mnaendelea aje?
Yake hata nimekuwa ndio kidogo, ndio nimemwachia simu hapo kidogo.
Okay.
Eh,
Sasa nilikuwa hapa kuambia watu wa timu yangu na timu ya senior tuweze kusupport senior juu mahali pesa yenye mmebakisha ni mingi sana na mnahitaji kitu ya kukula na ya nyumba.
mm,
Sasa nilikuwa naongea na wao wakaniambia wanaweza taka kusikia sauti yako ama ya senior, nikakupigia juu senior pick. I think ako na stress juu nilikuwa nimeongea na asubuhi akaniambia ako na stress sana. Si unakumbuka niliwatumia so asubuhi?
Naweza kumbuka ndio.
Na mkanunua madazi, aliniambia mlinunua madazi mkagawanya eh.
Mm.
Sasa eh?
Yaani, sasa nimetoka hapo kidogo, Vile nimetoka hapo kidogo, kuna hii nini nilikuwa nimeenda kuandika,
Mhm.
nilikuwa nimeitwa. So kuna jana tuliweza kuokoa majamaa wengine wawili hapo wa Burundi.
Okay. Mhm.
Sasa vile tuliwachukua sasa, kwa bahati mbaya tulipata mmoja wakati tulikuwa tunawapeleka OC,
Mhm.
mmoja aliweza kufariki njiani.
Okay.
So nilienda hapo kuandikisha statement, so wakaniita tena, wanatafuta watu wa kwao juu yule mwingine bado haongei mwenzake,
Mhm.
juu tulipelekwa kwake na huyu jamaa mwingine mwenye ako na information fununu inasema wanajuana na Bravo.
Okay.
Kama Bravo hawezi ongea na tumepata huyu mwingine, ndio sasa yeye ndio anatu update,
Mhm.
yani sio ku update. So tumesema tunaweza mtumia
Mhm.
kupata hao watu wengine, lakini tuliweza kuokoa watu wengine wenye hatuwajui, sio Charles na Ibrahim
Mhm.
ni wa Burundi. Huyu mwingine aliongea tu kidogo hivi alafu akaenda. So kwa sahii bado mission ni ngumu sana,
Mhm.
but we trust in God, kila kitu itakuwa sawa
Okay.
and tutaibuka kuwa washindi katika kila ile kitu naisababia mafans.
Mhm.
Hatujanyamaza kwa ubaya, labda kuwawekea video ama na nini na nini.
Mhm.
Ile ya jana hata ingewekwa, unajua lazima pia tuchunge channel ya Senior Dave.
Uh-huh.
Jana hata tumeweka kwa nini, hiyo ni strike mara mara hiyo hiyo.
Oh, by the way, juu kama huyo mwenye alikufa hamwezi weka YouTube, atapigwa strike na akose channel.
Hata yule jamaa kuna vile tulifanya ndio yani hatukuwa tunataka kumulika kila kitu
Mhm.
juu tulienda na Apostle na tukaenda na senior, tulikuwa watatu na askari wengine watatu wa Tanzania.
Mhm.
Sasa hii nimewaacha hapo,
Okay.
so najua kila kitu kitakuwa sawa, na hata ingawaje napata bado vitisho kutoka pale kazini ya kwangu,
Oi, pole.
ogopi kwa sababu sioni maana ya niende nikae kwa ofisi
Mhm.
mtu anateseka kwa kichaka ama na nini na nini.
Mm.
So sioni kama nitaenda kukaa kwa hiyo ofisi ama kufanya ile kazi nyingine, kwa sababu kama wanasema kweli ni utumishi kwa wote,
Mm.
kwenye niko sifanyi kazi yangu binafsi, nafanya kazi ya kusaidia.
Mm.
So I love to finish it. Wakitaka kunifuta kazi, I don't have any problem.
Mm.
So hivyo ndio hali iko, tuko hapa na chakula ni shida.
Oh, yeah, Aki Divosini alikuwa ananiambia.
Chakula ni shida. Unajua sasa senior hii maneno ilimuingilia kwa sababu wajua anaona kama kila mtu ako against yeye,
Mm.
so anaona kama hiyo kitu inampea uchungu sana. Na mimi nilimwambia wacha watu waongee, wale wanakutusi wanasema sijui oh, ni wewe umefanya nini na nini.
Mm.
Kwa sababu kitu kama imefanyika imefanyika, na senior amejaribu sana.
Eh.
Mimi ndio najua kuna yule effort yake.
Mm.
Mostly watu wanaonanga ile kitu imewekwa online, lakini ile haijawekwa wajawaoni.
Eh.
Huyo jamaa kujituma, amejituma kabisa. Bidii yake ile commitment yake, ndio maana hata bado niko naye, kwa sababu naona kama ako committed hivyo na hakuna mtu atampea security ama kuja na mtu mwingine atakuja kumsaliti,
Eh. Mm.
anaweza umia ama kuna mtu anaweza kuvamia. Kuna watu wengi wanaona, unajua watu waka against yeye. Sasa unakuta saa zingine ako pale senior, ukiona mwanamume mwenzako analia juu ya wengine.
Aki asubuhi hadi alilia akiniambia hana food oye.
Unaona, ni apostle alitugaia nini, ilikuwa ni jana, unaona,
Eh. Eh.
na haikutosha.
Mhm.
Kama pale ugali sijui wanaitwa sijui inaitwa wali huo ni inaitwa aje 1500 15,000
Mm. Sasa hiyo ni pesa ngapi za huku?
ingine eh,
Hiyo sasa 15,000 ni pesa ngapi za huku?
wacha nikuambie 15,000 ya huko
Mhm.
kama ni huku ni hiyo ni 833.
Oi, guy. Hiyo nani supper tu ama ni breakfast?
Breakfast ni supu. Kuna hii supu wanasema sijui ni miogo. Unajua miogo tumekula hapo hadi mtu ukienda kwa choo unakuwa na shida hadi unapata ile nini.
Oi,
Unajua kwa choo hakuna ile kitu unaweza shika
Ngai.
ile inatakikana ukimaliza na hiyo unaenda kwa kichaka ndio unapata, ukipata mti hapo ushike kabisa ndio usukume hiyo mbolea itoke.
Oi, juu hadi maji ukikunywa haiwezi nini.
Si maji ni chumvi. Sasa unajua kukopi na hiyo ni inakuwa ni nini, ni ya chumvi.
By the maji.
Sasa ni kila kitu hapo ni ya kununua, so unajua tunakuwa na stress hapa juu
Mm.
tuna we spend kila kitu, bado sahii tuko na bili ya nyumba
Mm.
na imagine wakiwa hivyo sasa, bado wananiangalia tena, wanajua tuko hivyo, so mimi namwangalia yeye ananiangalia, tunaangaliana hapo na hadi na aposto, so unashindwa hapo.
Mm. Hey.
Hmm? Tulikuwa tunafikiria kama hizo vitu zitaenda hivyo,
Mhm.
turudi nyumbani, na tena tunajiuliza tukirudi nyumbani na ile kitu tulikuwa tumekuja kufanya huku hatujafanya,
Mm.
hakuna mtu anatulipa huku,
Mm.
watu watasema tumeacha kazi juu kwa hatujalipwa.
Na ule mwingine hajaweza kuongea, ndivyo sasa akiongea at least mjue evidence, full evidence.
Alafu wacha nikwambie Anita,
Mhm.
hapa hakuna tumaini, kwa sababu huyu jamaa ile njia vile tulikuwa tumeambiwa na Apostle, nakwambia hakuna kitu kingine hapa.
Mhm.
Huyu jamaa vile tulikuwa tumeambiwa lazima itakuwa tu hivyo, kwa sababu unajua huyu jamaa mimi nilitumia pesa yangu. Kuna fana alikuwa amenitumia pesa juzi, nikatumia pesa yangu ndio huyu jamaa adungwe sindano ndio asitapike sana juu hakuli anything
Mhm. Mhm.
na kazi yake ni kutapika damu, unaona.
Eh.
So ni hiyo kutapika damu. Sasa tuna mchungo, unajua sasa inakuwa ni mzigo kwetu
Mhm.
na kwenda na huyu jamaa kuenda naye Kenya akiwa hivyo, unajua pia hiyo ita raise attention mingi sana, na hiyo kitu bado itatuletea shida.
Eh.
Itakuwa ingine hana passport, wakina Chambia hawana passport, nini passport, Elvis hana passport, nini hizo lazima niangalie, unaona.
By the way, lazima washughulikiwe. Ah.
So unajua vitu kama hizo ni vile vitu ambayo zinatufanya huku tukose amani. Hata ukiona mtu analia, kila mtu analia tu kivyake.
Haki.
Mimi nikiscreenshot M-Pesa balance yangu nikutumie saa hii
Haki.
inakaa fani, but najua nini. Unajua kuna wakati nani alikuwa mgonjwa, kuna ile loan nilikuwa nimechukua,
Mm.
bado nang'ang'ana kuilipa juu walikata wakati walikuwa wamekata pale,
Mhm.
so walikata hapo, so unakuta ile imebaki kidogo ni imebaki na yule bado ako OC pale hifadhi.
Mm.
So unaona pesa ile inatakikana. Unajua kuna ile nini, kama mwanaume ukiitishwa pesa unasema nitatuma jioni, unajua vizuri hauna.
Na una haki na huwezi sema una
Saa hii unajua huwezi waelezea kila kitu waelewe, wanaona kama uko nayo lakini umekataa kufanya nini, kuwapea.
kuwapea. Mm.
So mambo sio kuzuri huku. Mimi nimeenda missions, lakini hii ya huku
Hii imekuwa gumu eh?
sijaiona ni kama hii. Yaani unapata mtu wajua sasa hii ilikuwa rahisi, lakini unajua hawa watu walikuwa wameweka maagano
Mhm. Mhm.
na wale watu, na huyu Bravo vile ako sahihi, wacha nikwambie,
Mhm.
kama umetoka live, kwa sababu hii mambo nakwambia
Mhm.
ni ile kitu ambayo it is very serious.
Mm.
Huyu jamaa ndio maana unaona hata hatuna shughuli na yeye, ile nguvu yenye alikuwa anatumia, yenye alikuwa anatusumbua nayo the other day
Mhm.
haikuwa, ilikuwa nguvu za giza, unaona.
Mm.
Sasa saa hii vile jamaa alikuwa ameombewa pale na hizo nini zote, sasa na wakakosana nao waganga wenye walikuwa wanampea nguvu,
Mhm. Mhm.
so unakuta hana nguvu
Mhm.
ni amebaki, ndio anajaribu kuregain ile nguvu yake ya binadamu, ile ya binadamu ya kawaida, unaona.
Eh.
So unakuta kama hiyo kitu wakati imerudi, ndio huyo jamaa anaweza kutusaidia.
Mhm.
Unajua tukimwacha hivyo atateseka hivyo na atakufa,
Mm. Mhm.
na wajua hata tusaidia.
Eh, akikufa hatawasaidia.
Mimi nimeona tangu niingie sasa nianze kuchambua Biblia vizuri na nikuwe karibu na watumishi,
Eh.
nakwambia nimelearn mambo mingi sana sana sana, kwa sababu Mission yangu ile vile nilikuwa nimefikiria huyo jamaa nikimuona tu hivi nimalize, lakini nikasema what hata Mungu amemsaidia kwa sababu tumepatana na yeye before nipate wale wengine. Kama ningekuwa nimepata wale wengine, mimi hata singeshughulikia.
By the way.
Na hiyo siku hiyo kitu hatungemulika hata kidogo, hata dakika kidogo. Hiyo nilikuwa niende nimalizane na yeye na hiyo maneno ikuwe ni hivyo.
Eh.
Lakini sijapata wale wengine. Sasa hiyo ndio ile kitu inanisumbua hapa. Sasa wewe, hata wewe tunakuombea sana Mungu, Mungu baki hapo, unajua, kwa sababu najua kama babako ndiye alikuwa anakuprovidea na sasa hata kama yeye hana pia, hata wewe inamaanisha kusurvive kwako ninakuwa ni ngumu sana, but eri wewe, unajua wewe sasa bado uko pale, unaweza kimbia hata nyumbani, uko karibu. Sisi tuko kwa nchi ingine.
Hata ndio nilikuwa namwambia mafans wakiweza tu kuwa support, hata tu mkiweza kunini hiyo pesa yenye mnataka ku nini yenye mlikuwa mnaambia mafans wachange, ikiwezekana ikifika kuenda home ni rahisi sana, ama ni vibaya hii?
Ulikuwa unaongea na wao, sio vibaya, unaona. Mimi sahii nimefinya red, nikuwe vile itakuwa, sababu ile kazi yenye nafanya kila mtu anaona hapo, na even my boss himself mimi nawaheshimu sana, na kuna hizo nini venye wameanza hivyo hizo vitisho, kwa sababu mimi si ati naenda kulima shamba yangu ati nafanya kazi nyumbani kwetu, nafanya ile kitu mimi mwenyewe naenda kusaidika mimi nafanya ile kitu ya kusaidia, ni ile kitu ambaye niliapa wakati nilikuwa nimepewa kazi. So mimi sahii nimefinya red, lazima nimalize ile kenye ilikuwa imenileta huku.
Lazima na lazima Mungu atawasaidia. Najua mkiwa na apostle na ukiwa
Ukipata time na kuongea na mafans, waambie sio kuzuri, wajua labda wanaweza kusikiza, kwa sababu senior wamemzoea. Akiwaambia hivyo, labda kuna wale wanaona kichwa yake ni kubwa, kuna wale wataona vile amenona, kuna wale wengine sijui watamuita majina na nini na nini, ama anaona kama yeye ni mkora, sijui ana kazi yake ni kuchangisha pesa.
Tumeongea na yeye nikamwambia aingie live, akaniambia hana raha, kwanza atulie kidogo kuuza kwa
Senior, senior kidogo tu, wacha nimwite kama ananisaidia.
sawa. Hebu ongea na yeye utanipigia.
Sawa, nitakupigia tena, wacha niongee na wao.
Asanti sana.
Ah, karibu, nitakupigia baadaye.
Thank you very much.
You are welcome.
I think guys tutasikia our DC Frederick, na mmesikia mambo ni mengi yenye wanafaa kushughulikia. And guys, what I want to say, please kindly support them. Support them with something to eat today. Na tukiendelea kuwaombea, support them waweze. Umesikia hadi nyumba wajaripa guys, food. Unasikia jana ni Apostle aliwasimamia leo na mimi nimewatumia, so ebu sapa wakure yetu team Senior Dave na team Anita, sapa waweze kukura yetu guys, tuweze kusupport guys with something which you have, either ni 50 bob yako, either ni 100 yako guys, kindly support. I think many people walikuwa nataka kusikia pia sauti ya mmoja, I think wa team Senior Dave. Umesikia our DCF Frederick amesema ameenda kuangalia senior juu anamuita haitiki. So kenye tutafanya guys ni kusupport, let's support. Namba iko hapa 0704 40 31 58. Kindly let's support. 100 yako, 50 bob yako, 100, 2000 yako, dhao yako, usikose kusupport. Leo hata tukiwatumia hata kama ni 5K ama 10K itawasaidia, itawasaidia. And then akiingia live mumuulize kama alipewa do na Anita. We will update you. Even if sita update, atawa update. Atawa update. So kindly guys, let's support. Let's send something to support them. And God will bless you. Na tuendelee kuomba.
Tuendelee kuomba guys. Tuendelee kuomba guys. Let's support, let's support. Jina ni Hana Maina. Jina ni Hana Maina. Hana Maina. Thank you Susan, thank you, thank you very much. Nimeona ya Susan, thank you John, thank you. Nimeona mia yako, thank you very much Monica, 100 bob yako nishaiona, thank you very much. Thank you very much. Let's support. Nimesema mia yako, 10 bob yako, dhao yako, hatujasema usitume 50 bob yako. Itawasaidia 50 bob, maybe wamenunua nyanya moja huko, sijui inatoka aje, maybe wapike huko, but let's support. Mia yako, let's support. Saa hii hatutaongea sana. Saa hii ni kenye tunasema ni support, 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 support. Guys, kenye saa hii tunasema nyumba ni 28K za Kenya. Oh, nyumba ni 28K za Kenya. Let's support basi. Let's support. Mimi senior aliniambia leo ilikuwa siku ya pili, but sijui kama kuna siku zingine. Sijui kama kuna siku zingine. Si, at least basi tufike tuchange basi zikifike 28 basi tuwalipie siku moja. Ama ni aje watu wangu? Mnaona aje? Mnaona aje guys? Si tu support zifike hiyo 28 tuwalipie siku moja. Thank you for your 20 bob. Thank you very much. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you very much. To support ifike hiyo 28K tubasi tuwalipie nyumba siku moja. Ama mnaona aje? Let's support, let's support. Sahii hakuna kuongea sana, tusasikia na DC ya Frederick venye amesema. Let's support, let's support guys, let's support guys. Let's support, let's support guys. Thank you very much for your 100 bob. Thank you very much. God bless you. Let's support guys. Let's support. God bless you. Let's support guys. Let's support. Tuendelee kusupport guys. Let's support guys. Let's support. Sahi ni kusupport. Sahi siongei sana. Everything tushasikia with our DCI Frederick. So let's support. Sahi ni kusupport, ni kusupport. Hakuna mambo mingi, ni kusupport guys, nikigoja message zako zenu yani. So sahi ni support, support, support. Thank you for your 100 bob. Thank you very much. God bless you. Thank you very much 0742. Thank you very much. God bless you. Let's support guys. Mungu atawabariki guys. Mungu atawabariki. Nataka tuwalipie. Kuna mwenye ameniambia nyumba ni 28K za Kenya. So let's support tuweze kuwalipia nyumba hiyo siku moja.